Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinjah Special. Sasa Majinjah Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinjah Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinjah Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Hongereni maharusi watarajiwa, ambayo baada ya muda mfupi taweka pingu za maisha. Huwa kila mara nakumbusha wanaharusi, tunapofunga ndoa hapa kanisani, ile ndoa ni sakramenti, na inapokuwa sakramenti haifunguki. Jambo tunalolifanya ni jambo kubwa. Kumbuka kwamba huyu uliyemchagua ndio utakayeishi naye maisha yako yote. Sasa ukitaka ufurahie maisha, unamsaidia ili awe kama unavyopenda kuyaishi yale maisha. Sio ukimvuruga ndio utaweza ukafanikiwa kumfanya akakufanya ukaishi yale maisha ambayo unataka. Haitawezekana.
Maneno haya ya Padri Antipas Tesha wa parokia Kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam yanakamilisha muungano halali wa mahusiano ya kindoa baina ya wanandoa wawili, bibi harusi Tunsubilege Alinanuswe Kabongo na bwana harusi Wilfred Salvatori Kamara. Hii ni hatua ya pili ya safari ya maisha ya binadamu mara tu baada ya kuzaliwa, hatua ambayo inahusisha ujenzi wa familia imara yenye maadili itokanayo na maisha ya ndoa.
Kwa hiyo ndoa sio jambo la mzaha, ni jambo la kuheshimiwa kwa sababu ni sakramenti na linapewa hadhi hiyo na Mama Kanisa. Ndoa inafananishwa na uhusiano ulioko kati ya Mungu na kanisa lake. Yesu Kristo, kama Kristo alivyolipenda kanisa lake, enyi waume wapendeni wake zenu.
Heshima ya jambo hili ni kubwa na ni ya upeo wa hali ya juu kabisa katika historia ya maisha ya wanandoa.
Na kukumbusha leo, umpende mke wako. Umpende. Mwanamke ameambiwa amtii mume wake. Labda tuanze na utii. Ni kwa nini mnajisikia ugumu kuwatii waume zenu? Kwa sababu hamtaki kuwa Wakristo, hamna hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, ukiwa unategemea ufalme, unaishi kwa ajili ya ufalme ujao, kutii ni kurahisi sana. Nguvu ya mwanamke ipo katika kutii. Nguvu ya mwanamke ipo katika unyenyekevu, katika ubabe, katika majigambo, katika kujinyanyua ni udhaifu wa mwanamke.
Padri Antipas Tesha ameendelea kuwajengea misingi imara wanandoa Tunsubilege Alinanuswe Kabongo na Wilfred Salvatori Kamara kwa usia huu ili kuzidi kuimarisha na kuijengea mafanikio na matunda mema yatokanayo na uzao wa ndoa hii.
Kutii sio udhaifu. Unyenyekevu sio udhaifu hata siku moja. Unyenyekevu una siri nyingi. Na ukimwona mtu amekaa kimya sio kwa sababu hawezi kujibu, na unaogopesha wengi. Ubabe unaonyesha ni kwa vipi ulivyo dhaifu. Wamama wengi siku hizi wanaharibu familia zao kwa mikono yao wenyewe. Kumbuka kwamba ni wajibu wako wewe mama kufanya nyumba yako, kuijenga nyumba yako. Unaijenga wewe mwenyewe, utaibomoa wewe mwenyewe. Ukitaka hofu ya Mungu iwepo kwenye nyumba yako, ukitaka Mungu awepo kwenye nyumba yako, ni kazi yako wewe mama. Ukitaka shetani aingie alete fujo zote anazotaka, anza kuingiza hayo mambo unayotaka. Utayaingiza, unaiharibu hiyo nyumba mwenyewe, inawaka moto, atakayeshindwa kuishi hapo ni wewe. Si unajua nyumba ni ya baba, eh? Tumsifu Yesu Kristo.
Hivi nyumbani ni kwa baba au kwa mama? Siku zote wanasema mtoto anaongea lugha ya nani? Mtoto anaongea lugha ya nani? Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto anaongea lugha ya nani? Mbona mnasema kwa woga? Anaongea lugha ya mama. Kwenye zile form tunazojaza tunapoenda nje ya nchi imeandikwa your mother tongue. Hakuna mahali mtu aliyeandikiwa your father tongue. Your mother tongue maana yake ni lugha ya mama yako. Hauwezi kuandikiwa lugha ya baba yako kwa sababu mtoto anakaa na mama yake muda wote. Nyumba ni ya mama. Ukikuta nyumba imepambwa vizuri, imefagiliwa, iko katika usafi, ni kwa sababu kuna mwanamke msafi hapo. Nyumba iko shagalabagala, socks ziko juu ya meza, sijui nini, kuna mwanamke mchafu anaishi kwenye hiyo nyumba.
Hatimaye wakati ukawadia kwa Wilfred Salvatore Kamara na Tunsubilege Alinanuswe Kabungo wakula kiapo cha pingu za maisha yao, na baadaye Wilfred na Tunsubilege kuwa mwili mmoja, na sasa ni mke na mume kisheria.
Fred na Tunsubilege, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Wilfred Salvatore Kamara nakupokea wewe Tunsubilege Alinanuswe Kabungo uwe mke wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Tunsubilege Alinanuswe Kabungo na kupokea wewe Wilfred Salvatore Kamara uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Tunsubilege Kabungo, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Salvatore Kamara, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nderemo na furaha zilihanikiza ndani na nje ya kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa wawili hawa kuwa kitu kimoja.
Jamaa na marafiki wa karibu wa pande zote za bibi na bwana harusi hawakusita kuonesha furaha yao.
Nawapongeza sana kwa hatua waliofikia. Mimi kama dada nimefurahi sana, nawatakia maisha mema.
Pongeza sana kwa sababu imefana vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamefunga ndoa yao vizuri sana.
Harusi ya Subi kwa kweli mimi nimefurahi sana. Mimi kama wifi nimefurahi sana kwa sababu tumepokea, tunaye na madada tunajiamini, na akija huku atanenepa sana, maana kuna masenene ya kutosha.
Yaani nimefurahi nashindwa nisemaje, lakini namtakia dada maisha marefu, namtakia dada awe na maisha marefu na kwenye ndoa yake awe na watoto wengi, apate mpaka na wajukuu. Hivyo.
Tunamshukuru Mungu kwa tendo la leo. Ndoa ni jambo jema sana. Mungu awabariki, wapate afya njema, wazae watoto wenye afya njema, wenye akili na maarifa.
Kwanza tunawaombea heri, wakae na maisha marefu, baraka tele, lakini pia wawe na hekima. Mungu akawape watoto wazuri wenye baraka tele.
Kwanza ninawapongeza sana kwa kutimiza ahadi ya Mungu. Tunawatakia kila la heri katika maisha yao. Mungu akawatangulie, wakawe na afya njema ya kimwili na kiroho. Mungu asiwapungukie. Sisi ndugu wa Subi tumemruhusu kwa roho moja na baraka tele akaanze maisha yake. Pia tumempokea rasmi sasa mtoto wetu ambaye ni mumewe Kamala Wilfred, amekuwa ni sehemu ya familia yetu.
Tunamtakia heri na maisha mema.
Ni Subi leo ndio ile safari yote ya maisha leo ndio imeisha hapa.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kuwa ametuwezesha kufanya jambo hili.
Ndio Sauti kidogo.
Namshukuru Mungu kwa kuwezesha kufanya hili. Pia namtakia kila la heri katika maisha yake yote ya ndoa yake. Leo ndio siku yake ya kwanza ya kuanza maisha mapya kutoka kwa wazazi.
Nawatakia maisha mema ya furaha, na katika ndoa yao wamtangulize Mungu katika kila analolifanya. Mungu awatangulie. Naombea baraka tele kabisa. Mimi kama matroni wao.
Mimi nikiwa kama baba wa kiroho ninawatakia maisha mema sana ndugu yangu Kamala na mkewe Subira, kwa sababu Biblia inasema amani, utu, upendo ndio msingi wa ndoa yao. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Kamala ni mtu ambaye anampenda Mungu na amempata binti ambaye pia naye anamjali Mungu. Kwa hiyo ndoa yao itakuwa ni ya furaha na amani, na naamini kabisa kwa misingi ambayo wameipata katika mafundisho ya ndoa watakwenda kuiishi na kuifuata Biblia.
Wanandoa Wilfred Salvatore Kamala na Tunsubilege Alinanuswe Kabungo wanaonesha furaha yao ya wazi kabisa ya sasa kuwa mwili mmoja.
Hello, naitwa Tunsubilege Kabungo. Leo ndo siku yangu pendwa. Kwa kweli nimefurahi sana. Official Mrs. Wilfred Kamala. Nashukuru Mungu kwa hii hatua nzuri. Nawashukuru wazazi wangu Mr. Kabungo, Mama Kabungo. Kwa kweli nawashukuru sana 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 mpaka hapa nilipofika. Nawapenda. Kama nilivyokuwa naishi na Mama Kabungo ndivyo nitakavyoishi na mama mkwe wangu, baba mkwe wangu hivyo.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo langu limeenda vizuri, nimetoka kanisani na ishara Mwenyezi Mungu amesaidia. Tunsubirege Alinanuswe Kabungo sasa ni mali yangu halali. Na naomba kwa Mwenyezi Mungu maisha yetu yaende kuwa salama, na wazazi pia tunawashukuru kwa kuweza kutusaidia kutuongoza kwa njia moja ama nyingine. Familia ya Mzee Kamala, kwa niaba ya familia ya Mzee Kamala na familia ya Mzee Alinanuswe Kabungo.
Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV. Tunachukua fursa hii kuwatakia heri na fanaka wanandoa hawa, waishi na kujenga familia bora itakayofuata maadili mema.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe.
Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.